Tusome Marko Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 5. Neno la Mungu nasema hivi: akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimleta mtu mwenye kupoza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya mkutano, waliitoboa dari pale alipokuwapo. Na wakiisha kuivunja, wakalitelemsha godoro alilolilalia yule mwenye kupoza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupoza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tuokoe.
Siku moja Yesu Kristo akiwa katika kufundisha, mtu mmoja mwanasheria akamjia akamwambia, Mwalimu, nifanye nini ili nipate kuulisi uzima wa milele? Yesu Kristo Bwana wetu akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Umesomaje? Hii maana yake nini? Imeandikwa nini katika Torati? Katika maandiko matakatifu imeandikwa nini? Mtu anaulisi uzima wa milele afanye nini? Na kama umesoma katika vitabu vitakatifu vya Mungu, umevisoma, umevisomaje? Na umeelewaje? Hii ndiyo maana yake. Umesoma ndiyo, umeelewaje? Neno hili ni muhimu sana watu kulielewa. Unaweza ukawa mwalimu, unaweza ukawa mtu unafundisha watu maandiko matakatifu au unafundisha watu Injili, na pengine unasoma sana Biblia, lakini unasomaje? Unasomaje? Hili swali ni muhimu sana. Imeandikwaje? Umesoma, imeandikwaje? Na umesomaje? Wakati unasoma umesomaje? Umeelewaje? Watu wanatakiwa kuwa makini. Wakati fulani unaweza kusoma maandiko matakatifu ukafasiri unavyotaka wewe, sio tena Roho Mtakatifu akufundishe kwamba mapenzi ya Mungu anayoyataka kupitia maandiko matakatifu yatimie, lakini wewe unaweza ukajikuta unafasiri tu maandiko matakatifu unavyotaka wewe kwa faida yako, kwa maslahi yako. Hii ndiyo maana Yesu Kristo anamwambia imeandikwaje na unasomaje? Hapa kwenye umesomaje ndipo penye ufunguo. Watu wengi wanasoma maandiko matakatifu, watu wengi wanasoma Injili ya Yesu Kristo, lakini umesomaje? Hili ndio neno muhimu. Hata mlevi anasoma maandiko matakatifu, hata mlevi anajua kilichoandikwa ndani ya Injili, lakini amesomaje? Kwamba umeyaona, umesikia mapenzi ya Mungu kupitia hiyo Injili, au unafasiri Injili unavyotaka wewe? Ndivyo ilivyo hata sasa hivi. Watu wengi wanafasiri maandiko matakatifu wanavyotaka wao, kwa sababu kuna kitu wanakilenga kukipata. Sasa wanafasiri maandiko kwa jinsi wanavyotaka wao wenyewe, sio vile Yesu Kristo anavyotaka, sio vile Roho Mtakatifu anavyotaka. Kwa hiyo wanafasiri wao wenyewe, na ndio maana unafika mahali unawakuta watu hawa, ingawa wanajiita Wakristo, ingawa wanajiita wachungaji, ingawa wanajiita mitume na manabii, lakini wanahubiri tofauti na mitume walivyohubiri, wanahubiri tofauti na wanafunzi wa Yesu Kristo, wanahubiri tofauti na Yesu Kristo mwenyewe alivyofundisha, wanaenda tofauti na injili yenyewe ya Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Wanasoma na kufasiri kama wao wenyewe wanavyotaka kwa ajili ya kupata maslahi duniani. Sasa wanaiacha injili yenyewe. Kusoma, kila mtu anaweza kusoma Biblia, lakini umesomaje ndiyo swala kubwa, jambo la muhimu. Umesomaje? Unaelewa? Au unaona tu ni mambo yameandikwa, basi wewe unayafasili fasili tu unavyotaka wewe. Wengine wanasoma maandiko matakatifu wanafasili kwa dhihaka. Wengine wanasoma maandiko matakatifu wanafasiri kwa kukejeli, kwa sababu hawajui chochote, hawajui chochote.
Kwamba wanaona kitu kilichoandikwa ni kitu rahisi sana, lakini hawajui hekima ya Mungu anatufundisha nini kupitia hayo maandiko. Watu wengi hawajui. Ndio maana Yesu Kristo anamwambia imeandikwa nini na umesomaje? Kwa maana hiyo unaweza kusoma na usielewe. Unaweza kusoma maandiko matakatifu na usielewe. Na kwa kuwa hawaelewi sasa wanafundisha tu mambo ya ovyo ovyo. Wanafundisha tu, ndiyo mimi ni mchungaji, lakini anafundisha tu anavyotaka. Anafundisha ovyo. Wakati anafundisha neno hili hili, lakini anakuta kabisa hili neno analolifundisha linagongana na neno lingine, linapingana na neno lingine lililoandikwa katika kitabu kingine. Unajua huyu haongozwi na Roho Mtakatifu. Huyu anahubiri kwa kutaka tu maslahi. Ndio maana maandiko yanapingana. Huko anasema hivi, kule anasema hivi. Hajawa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Sio mwanafunzi wa Yesu Kristo mtiifu. Huyu anatafuta vitu vingine vya dunia, fedha. Ndiyo inawageuza watu kuwa waasi. Wanahubiri tu uongo, wanawadanganya tu watu. Umesomaje na umeelewaje? Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Basi Yesu Kristo wakati yupo Kapernaumu, ameingia Kapernaumu, yuko ndani ya nyumba, ndani ya mji huu Kapernaumu. Na watu waliposikia Yesu Kristo yuko ndani ya nyumba Kapernaumu, watu wa mji huo na miji mingine jirani wakaondoka wengi, wakamfuata wapate kusikia neno la Mungu kwake, wapate wokovu, wapate uponyaji, wapate uzima. Wagonjwa wa kila aina wakakusanywa wakaenda huko, na watu wazima wasio na ugonjwa wakaenda ili wasikie neno la uzima kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo amesikiwa yuko Kapernaumu, ameingia, yuko ndani ya nyumba. Watu wengi wakaenda kukusanyika, wakamfuata Yesu Kristo, wasikie neno la Mungu, wasikie neno la uzima, wapate kuwa hai. Wagonjwa wengi wakaletwa, watu wakawa ni wengi makutano. Lakini katika miongoni mwa watu hao wakaja watu wanne, wamemchukua mtu kwenye kitanda. Huyu mtu ni mgonjwa, amepooza miaka yote, hawezi lolote. Wanakuja na kitanda, wamemweka kwenye godoro lake, wamembeba. Watu wanne walipojaribu kumtafuta Yesu Kristo wapate kukutana na Yesu Kristo, haikuwezekana kwa sababu watu wamejaa, watu ni wengi, mlango umefula, mlango umesongwa na watu wengi, haiwezekani kumfikia Yesu Kristo alipo. Watu ni wengi, watu ni wengi. Wakitazama tutampitishaje tumfikishe kwa Yesu Kristo, haiwezekani. Hawa watu wakaona, wakasema, hapa kama tukiendelea kutafuta njia hii, kwa njia hii kumfikia Yesu Kristo, hatumfikii Yesu Kristo na mgonjwa wetu anakufa. Kwa njia hii kupita pale mlangoni hatutafika, wala hatutamwona Yesu Kristo, wala hatutakutana na Yesu Kristo, na mgonjwa wetu atatufia kabla hata tujamfikia Yesu Kristo. Njia hii haiwezekani. Hawa watu wakasema, sasa ni njia gani rahisi tunaweza kumfikia Yesu Kristo? Ni njia gani rahisi tukiipita tutamfikia Yesu Kristo ili amponye mgonjwa wetu? Wakasema njia iko moja, na hiyo njia haina foreni, haina msongamano. Hiyo ukipita hiyo haina msongamano, unafika kwa Yesu Kristo moja kwa moja. Wakasema hii hapa. Wakaiona dari, wakasema tutoboe dari, tupite hii njia ya juu. Wakatoboa dari. Walivyotoboa dari, wakampitisha huyo mgonjwa juu ya dari, wakamtelemsha alipo Yesu Kristo. Walipotoboa tu hii dari, Yesu Kristo huyu hapo. Wakamtelemsha kwa utaratibu, wakamwekea mbele. Yesu Kristo akamtazama. Alipoiona imani ya hawa watu waliopita hii njia ya juu ya dari, alipoiona imani, Biblia inasema alipoiona imani yao, sio imani yake huyu mgonjwa, imani yao hao watu wote, akamwambia yule mgonjwa aliyepoza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako, inuka nenda nyumbani. Angalia, alipoiona imani anamuita huyu mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Lakini angalia, njia hii walioipita ni watu wanne tu, watu watano tu, lakini njia ya mlangoni wako maelfu na maelfu, lakini hawamfikii Yesu Kristo aliko. Lakini hawa waliopita njia ya juu ni rahisi tu wamemfikia Yesu Kristo aliko, wakapokea uponyaji, wakasamehewa dhambi zao. Lakini huku nje kwa njia hii ya mlango, njia hii ya mlango, watu ni wengi wamesonga, hawamfikii Yesu Kristo. Mambo haya yameandikwa kwa mafumbo. Mtu anaweza kaona ni kitu cha kawaida sana. Siyo jambo la kawaida. Yesu Kristo anataka kutufundisha kitu hapa. Iko siri hapa, siri ya msamaha wa dhambi, siri ya uponyaji, siri ya kuponywa kwa Yesu Kristo iko hapo. Kwa nini watu wote wako njia ya mlango lakini hawamfikii Yesu Kristo? Makutano ni mengi, vikwazo ni vingi, lakini hiyo njia iko wazi tu. Hawa wanne wakasema, hii njia hatuwezi kumfikia Yesu Kristo, tutafia hapa hapa, tutakufa wakati bado hatujamfikia Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo yuko ndani, amekaa, anajua anachokifanya. Anawaona hawa watu wanne waliombeba mgonjwa, anawaona, na anawaona hawa watu waliokusanyika katika hii njia ya mlango, anawaona. Lakini Yesu anataka kutufundisha sisi kitu hapa. Watu hawajui siri iliyojificha hapa. Kwa nini njia ya mlango hawa watu walishindwa kuingia? Na kwa nini watu wote wanaoandamana kwa njia ya mlango hawajamfikia Yesu Kristo? Na kwa nini hawa waliopita juu ya dari kutoboa dari walimfikia Yesu Kristo kwa rahisi kuliko hawa? Hawa ndo walikuwa wa kwanza kufika kabla ya hawa. Siri ni nini hapa? Watu wanatakiwa kujua. Mlango huu ambao watu wengi wamekusanyika, watu wengi wanataka kumfikia Yesu Kristo kwa kupitia huu mlango. Huu mlango unawakilisha njia ya chini, njia ya chini, njia ya dunia hii. Huu mlango unawakilisha njia ya chini, njia ya dunia hii. Na hii njia ya juu ya dari, kutoboa juu ya dari, hii njia inawakilisha njia ya imani. Hii ni njia ya imani, njia ya juu. Kwa hiyo kuna njia mbili. Yesu amekaa, lakini mbele yake kuna njia mbili. Kuna njia ya chini, njia ya dunia hii, na kuna njia ya juu, njia ya imani. Anataka kutufundisha sisi na anatuonya sisi, yoyote anayetaka kuja kwangu aangalie ni njia ipi ambayo yeye akipita atanipata mimi. Lakini sio mradi njia tu, kila njia ya kupita basi unafikiri utampata Yesu Kristo. Sio kila njia, iko njia moja tu. Njia ni moja tu ya kukutana na Yesu Kristo na kuponywa na kupokea msamaha wa dhambi. Njia ni moja. Ingawa duniani unaona ziko njia nyingi, lakini sio njia zote unamfikia Yesu Kristo. Ingawa utaonekana kweli unamcha Mungu, unaonekana kweli wewe ni Mkristo, lakini inategemea njia gani unapita kumtafuta Yesu Kristo. Hautampata. Sio kila njia ya kumpata Yesu Kristo. Hii njia ya mlango, watu wengi wamekusanyika. Biblia haisemi hawa watu walikuwa wanaingia na kupata mponyaji, bali tunaona wagonjwa walipofika walishindwa kuingizwa kwa njia hii. Njia ya chini, njia ya dunia, unaweza ukapita ukaonekana kweli unamtaka Yesu Kristo, lakini huwezi kumfikia Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu njia ya dunia huwezi kumpata Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo sio wa dunia hii.
Yesu Kristo sio wa chini duniani hapa. Yesu Kristo sio mwanadamu kama sisi. Hata upite njia ya chini, njia ya dunia, eti umpate Yesu Kristo. Yesu Kristo hapatikani kwa njia ya dunia. Hii ni njia ya mlango, inawakilisha njia ya dunia. Kwa hiyo na hawa watu waliokusanyika wengi kweli kweli, maelfu maelfu wako kwenye hii njia, wanawakilisha Wakristo, Wakristo wote ulimwenguni. Hili ni kundi la Wakristo. Ukiwatazama wanamtaka Yesu Kristo, lakini njia wanayopita kumtafuta Yesu Kristo ni njia ya chini, njia ya dunia. Hawawezi kumfikia Yesu Kristo kwa sababu Yesu Kristo sio wa chini, sio wa dunia hii. Yesu Kristo ni roho, Yesu Kristo ni wa juu. Kwa hiyo ni Wakristo, ni kundi la Wakristo liko ulimwenguni, tena ni kundi kubwa. Wanakusanyika kwenye makanisa yao, kwenye madhehebu yao, wanaonekana ni Wakristo, wanamcha Mungu, lakini njia wanayopita au njia wanayoiendea kumwabudu Mungu ni njia ya chini, njia ya dunia hii, wakiwa na vitu vya dunia hii. Wanamkaribia Mungu kwa njia ya dunia. Sasa hawawezi kumfikia, ingawa yuko karibu na wao, hayuko mbali, yuko karibu, lakini hawawezi kumfikia kwa sababu ya njia walionayoipita ni njia ya dunia, kwa vitu vya dunia. Biblia haisemi hawa watu walipata uponyaji, wako wengi, lakini walikuwepo tu nje, mlango haufai, mdogo. Hawa wagonjwa, hawa watu wanne ndio wanatuthibitishia haiwezekani kumfikia Yesu Kristo kwa njia hii ya mlango, kwa sababu hii njia ni njia ya dunia. Walishindwa, wakaona aha, lazima tupite hii njia ya juu. Tukipita njia ya juu tutamfikia Yesu Kristo kwa haraka zaidi kuliko wote, kwa sababu Yesu Kristo ni wa juu. Hii njia ya juu ya dari inawakilisha njia ya imani. Kwa hiyo imani ni njia ya juu. Imani ni njia ya juu. Kama kila mtu akimwabudu Mungu kwa njia ya imani, ni rahisi sana kumfikia, atakuwa mbele yako. Na ndiyo maana hawa walipopita njia ya juu, Yesu Kristo ni wa juu. Kwa hiyo lazima tumwabudu na kumfuata na kumtafuta kwa njia ya juu, njia ya imani. Imani katika Yesu Kristo, imani katika mwili na damu yake, imani katika jina lake, imani hapo. Kwa nini katika mwili na damu yake? Tunaposema katika mwili na damu yake, sio katika fedha na mali. Katika mwili na damu yake, katika jina lake, sio katika fedha na mali. Kwa hiyo njia ya juu ukipita, utamtazama mbele Yesu Kristo, utauona mwili wa Kristo, utamuona, utaiona damu ya Kristo. Ukipita njia ya imani kwa Yesu Kristo, utakachokiona mbele ni Yesu Kristo. Utakachokiona mbele ni mwili na damu ya Yesu Kristo. Katika njia hii hautaona kitu kingine. Utakachokiona ni mwili na damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo akitazama imani yako, kwa kuwa wewe umepita njia ya imani, akitazama imani yako, macho yako, moyo wako, anaona tu mwili na damu yake Yesu Kristo. Anasema, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Ikiwa ni mgonjwa, umesamehewa dhambi zako. Na hapo unapokea uponyaji wa mwili na roho. Damu ya Yesu Kristo. Watu hawaelewi hii. Njia ya chini, njia ya dunia hii, wanataka kumwabudu Mungu, wanataka kumwabudu Yesu Kristo kwa njia ya dunia na kwa vitu vya dunia. Wanakwenda kanisani, wana mafurushi ya fedha, wanataka kubarikiwa kwa fedha zao, wanataka kupokea uponyaji kwa fedha zao, wanataka kusamehewa dhambi kwa fedha zao, wanataka kuwa na uzima wa milele, waulisi uzima wa milele kwa fedha na mali zao. Wana mafurushi ya fedha na mali, kana kwamba sasa Mungu Yesu Kristo anauza uponyaji kwa fedha, Kana kwamba Yesu Kristo sasa anatangaza, anauza uzima wa milele kwa fedha, anasamehe watu dhambi kwa fedha. Hii ni njia ya chini. Yesu Kristo huwezi kumuona, kwa sababu mtu huyu akipona anasema hivi, nilitoa pesa ndiyo maana nikapona, nilitoa fedha na mali yangu ndiyo maana nikabarikiwa fedha na mali, nilitoa fedha ndiyo maana nina uzima wa milele, nilitoa fedha ndiyo maana nimeponywa ugonjwa. Hawa ni mafisadi, wanaiuza neema ya Mungu kwa fedha, ni mafisadi. Hawa ni wachungaji wa uongo na waumini wao wamekuwa chini ya uongo. Kwa sababu gani? Wanamwabudu Yesu Kristo kwa njia ya chini. Sasa hata hawamuoni. Kwa hiyo fedha wanazotoa wanapokea wanadamu, wachungaji wao, na wao wanakuwa matajiri. Imeandikwa katika kitabu cha Yuda Mtakatifu, watu wa namna hii ni makafiri wanaoiuza neema ya Mungu kwa fedha. Tusome mara moja zaidi. Waraka wa Yuda kwa watu wote, sura ya kwanza mstari wa 3 hadi mstari wa 4. Neno Mungu nasema hivi: wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu, tumaini letu.
Kundi hili lililokuwa kundi kubwa linalopita njia ya chini, hawa hawana imani ya Yesu Kristo. Lakini ukiwatazama ni kama wanamwabudu Yesu Kristo, ni kama wanamtaka Yesu Kristo, lakini hawana imani ya Yesu Kristo kwa sababu wanapita njia ya chini. Imani ni njia ya juu, wao wanapita njia ya chini. Kwa hiyo wanamwabudu Mungu kwa vitu vya chini. Wanapita njia ya dunia, wanamwabudu Mungu kwa njia ya dunia na kwa vitu vya dunia. Sasa hawa watu ni mafisadi. Wanachokifanya ni nini? Ni kuhubiri fedha na mali. Wanasema wao ni Wakristo, ni watumishi wa Kristo. Wanahubiri fedha na mali, wanasema tumetumwa na Yesu Kristo. Wanahubiri majumba na magari, wanasema sisi tumetumwa na Yesu Kristo. Sasa wanauza neema wanayotakiwa watu waipate bure kama Mungu alivyotaka, wanaiuza kwa fedha. Baraka ambazo watu walitakiwa wazipate bure kwa njia ya imani, kumwamini tu Yesu Kristo, sasa wao wanaziuza kwa fedha na mali. Uponyaji waliotakiwa watu waupate bure kwa neema, kwa kumwamini tu Yesu Kristo, kwa kupokea mwili na damu ya Yesu Kristo, wapate bure. Sasa wao wanauza kwa fedha. Mafisadi hao. Injili inasema ni mafisadi. Wameigeuza Injili neema ya Mungu kuwa ufisadi. Bila pesa hawapati baraka, bila pesa hawaponywi, bila pesa hawawekewi mikono kuombewa. Kila kitu ni pesa kwao. Hili nalo linajiita kanisa la Kristo yako ulimwenguni. Hawa ni wengi mno. Kwa hiyo watu wanaomtafuta Kristo wamedanganywa kwamba pasipo pesa hawawezi kuponywa, pasipo pesa na mali hawawezi kupokea uponyaji, hawawezi kupokea baraka, hawawezi kupata msamaha wa dhambi. Sasa watu wa Kristo waliodanganywa wanaenda makanisani pasipo furushi la fedha, hawaendi kanisani kwa sababu wanajua pasipo pesa hamna baraka mbele za Yesu Kristo. Yesu Kristo anatukanwa na watu hawa. Wakristo wamedanganywa. Asipokuwa na furushi la pesa kwenye mfuko wake au kwenye kikoba chake, haoni kama anaenda kusali. Asipokuwa na fedha ya kubeba kwenda kanisani, haoni kama Yesu Kristo anaenda kumwona, kwa sababu anadanganywa kila siku, pasipo pesa hamna baraka, pasipo pesa hakuna neema, hakuna kuponywa.
Hakuna msamaha wa dhambi pasipo pesa. Sasa hawa wanategemea pesa zao, kwamba kupokea baraka ni kubadilishana, yeye atoe pesa, yeye apate baraka, yeye atoe pesa apate pesa nyingi. Ufisadi huu. Wanadhani kuwa hizo pesa wanampa Yesu Kristo. Yesu Kristo hana haja ya pesa. Mbingu na nchi ni yake. Utampa shilingi ngapi? Utampa kitu gani? Biblia inasema utampa kitu gani? Dunia yote ni yangu, utanipa nini? Ndio maana akasema ni neema tu, kwamba watu wamwamini tu Yesu Kristo, wahubiriwe mwili na damu ya Yesu Kristo na kuomba kila kitu wanachokitaka kwa jina la Yesu Kristo. Kila kitu wanapokea bure kwa neema. Lakini wachungaji, wahubiri, mitume, manabii, mafisadi wanahubiri pesa. Sasa watu wananunua baraka, wananunua uponyaji, wananunua msamaha wa dhambi, wanapotea. Hii ndiyo njia ya chini. Huwezi kumfikia Yesu Kristo, bali utawafikia wachungaji mafisadi, utawafikia mitume wafisadi, utawafikia manabii mafisadi, utawafikia hao, lakini Yesu Kristo huwezi kumfikia, kwa sababu hiyo njia ni njia ya dunia, siyo njia ya imani katika Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Wako wengi kwenye hii njia, wako wengi wanaitukana neema ya Mungu, wako wengi wanaiuza neema ya Mungu, wako wengi wanamdhalilisha Yesu Kristo. Hii siyo injili ya Yesu Kristo. Hii injili ya Yesu Kristo siyo toa pesa upate kubarikiwa. Hii siyo injili ya Yesu Kristo. Injili ya Yesu Kristo siyo toa pesa ili uponywe. Hii siyo njia ya Yesu Kristo. Hii siyo injili ya Yesu Kristo. Injili ya Yesu Kristo siyo toa pesa upate msamaha wa dhambi, toa pesa upatanishwe na Mungu. Hii siyo injili ya Yesu Kristo. Hii ni injili ya mafisadi, wanauza neema kwa fedha. Hawa ndio wale wa mlango, wamekusanyika mlangoni na hawaingii kwa Yesu Kristo, wamekusanyika mlangoni na hawamfikii Yesu Kristo. Hawa wanne wakaona tukiendelea kupita njia hii tutafia hapa hapa, na ndivyo watu wengi wanavyokufa. Wanakufa wana jina la Kristo, lakini wao wenyewe hawapo hai, kama ilivyosema katika Ufunuo. Inasikitisha, wana jina la kuwa hai, lakini wao wenyewe wamekufa. Ni Wakristo wanaitwa kwa jina la Kristo, lakini ukiangalia ndani ya mioyo yao wamekwisha kufa, ni watu wa kuzimu, kwa sababu wanamwabudu Mungu kwa njia ya dunia na kwa vitu vya dunia. Wanawauzia watu, wanawapa watu. Kwa hiyo mbele yao wamesimama wachungaji mafisadi, hawawezi kuwaonyesha Kristo kwa sababu Kristo haonekani kwa njia ya chini. Njia ya chini Yesu Kristo hayuko, kwa sababu Yesu Kristo sio mwanadamu, Yesu Kristo ni wa juu. Hawa wanne na huyu mgonjwa wao walipoona hii njia tunakufa, kwa hii njia hatuwezi kumpata Yesu Kristo, kwa hii njia hatuwezi kubarikiwa, kwa hii njia hatuwezi kumfikia Yesu Kristo, hatuwezi kumwabudu Mungu tukapata uponyaji kwa hii njia, tunapotea hii njia. Wakabadilisha, wakaipita njia ya juu. Yesu alipoona njia hii ya juu, ndio maana imeandikwa alipoiona imani yao. Hiyo njia ni njia ya imani. Wakaipita njia ya imani, akaiona imani yao. Hawa wa mlangoni wanapita njia ya dunia, anaziona fedha na mali, anaona hawa sio wangu. Watu wa chini wanaopita njia ya chini, njia ya dunia hii, Yesu akiwatazama anaona tu fedha na mali walizonazo mioyoni mwao na mikononi mwao. Lakini alipowatazama hawa waliokuja wanne na mgonjwa wao, alipowatazama waliopita hii njia ya juu, njia ya imani, alipoiona imani yao, Biblia inasema alipoiona imani yao. Hii maana yake nini? Hakuiona fedha na mali kwao, wala Biblia haijaandika walienda na furushi la fedha na mali kwao. Anasema alipoiona imani, hakuiona fedha na mali, hakuona majumba na magari, hakuona kitu chochote walicho nacho cha dunia hii, bali alichokiona ndani ya mioyo yao, imani kwa Yesu Kristo, imani katika mwili na damu yake. Akasema mwanangu. Anapata neema ya kuitwa mwanangu.
Wewe ndiyo mwana wa Mungu, kwa sababu imeandikwa katika Yohana, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Hawa wamempokea Yesu Kristo moyoni, wana damu ya Yesu Kristo, wana mwili wa Yesu Kristo, wana jina la Yesu Kristo, wanategemea tu huyo. Alipoiona akasema, wewe ni mwanangu, mwanangu, unaumwa, inuka, umesamehewa dhambi zako. Damu ya Yesu Kristo. Injili iko wazi sana, lakini watu wanaifanya kuwa injili ipotee kabisa ulimwenguni. Wanahubiri mambo ya dunia alafu wanasema wao ni Wakristo. Wanaipoteza injili yenyewe. Hatuwezi kuwa hivyo. Wanaitukana damu ya Yesu Kristo kwa kuipenda fedha na mali. Fedha na mali kwao ni kitu cha thamani kuliko damu ya Yesu Kristo, kuliko mwili wa Yesu Kristo. Hawampendi Yesu Kristo. Wanajionyesha tu kwa watu kwamba wao ni Wakristo, kundi kubwa wao ni Wakristo, lakini hawamfikii Kristo, hawana Kristo. Lakini hawa watu wanne waliombeba huyu mtu ni rahisi tu kwa njia ya juu, kwa njia ya imani. Yesu akaiona imani yao, akampa uponyaji wa roho zake, akampa uponyaji wa mwili, kupooza kukaisha, na msamaha wa dhambi juu. Nini maana ya hawa watu wanne? Kwa nini Biblia inasema watu wanne? Watu wanne wanamaanisha hawa ni Wakristo walioko pande nne za dunia, ulimwenguni kote, pande nne zote, pande nne zote za dunia wako huko. Liko kanisa la Mungu linalomwabudu Yesu Kristo, linalomwabudu Mungu kwa Yesu Kristo kwa njia ya juu liko. Hawa ni Wakristo wa kweli waaminifu. Hawa ndio wenye imani ya Yesu Kristo. Hawa ndio wenye kumiliki mwili na damu ya Yesu Kristo. Hawa hawana kitu mkononi cha kumpa Mungu isipokuwa wana mwili na damu ya Yesu Kristo peke yake, wanapita njia ya juu. Hii ndiyo maana ya kusema wanne. Na huyu mgonjwa aliyepooza anawakilisha roho. Ndiyo maana alipomuona akamwambia, mwanangu, umesamehewa dhambi. Kundi hili kubwa linalopita njia ya mlango ni Wakristo wako ulimwenguni, nao wako. Hawa ni wengi mno, wanamwabudu Mungu kwa fedha na mali, na watumishi wao wanahubiri fedha na mali, wanatafuta baraka kwa kutoa fedha na mali. Hawa hawahitaji neema, wanahitaji malipo, kwamba nipe nikupe, kwamba nakupa nipe. Sitaki neema mimi, nina pesa, chukua pesa yangu nipe baraka. Hawa wanamtukana Yesu Kristo. Hili kundi liko ulimwenguni kote na ni madhehebu tunayaona na yanahubiri hivyo. Lakini hawa wanne nalo ni kanisa la Mungu, liko ulimwenguni kote. Hawa wanatumainia nini? Wanatumainia mwili na damu ya Yesu Kristo. Yesu alipowatazama aliiona imani, hakuona fedha na mali, wala hawakubeba fedha na mali. Walienda kama wanyenyekevu, wenye hofu na Mungu, watetemekao mbele za Yesu Kristo. Bwana, tunaumwa, hatuna lolote, ukiturehemu tutarehemika. Akasema, mwanangu, usiogope, umesamehewa dhambi zako. Walimpa nini Yesu Kristo? Alichokiona, walichoenda nacho mbele za Yesu Kristo, walichoenda nacho mbele ya Yesu Kristo ni kitu kimoja tu ambacho Yesu Kristo alikiona kwao na kuwabariki na kuwaponya na kuwasamehe dhambi zao. Nini? Imani katika Yesu Kristo, katika mwili na damu yake. Watu wanatakiwa kuona hivyo. Kama ni Mkristo kweli unamhitaji Yesu Kristo, usipite njia ya chini, usimwabudu Mungu kwa njia ya chini. Shika imani kwa Yesu Kristo. Unaposhika imani kwa Yesu Kristo, unategemea mwili na damu ya Yesu Kristo peke yake. Mwabudu Mungu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa mwili wa Yesu Kristo peke yake. Hakuna kitu kingine hapo. Na hapo ukimtazama Yesu Kristo, ukimwamini Yesu Kristo kwa njia hii, yuko mbele yako, unamuona, yuko ndani yako, Yuko ndani ya moyo, naye atasikia maombi yako, atasema mwanangu, umesamehewa dhambi zako, umeponywa ugonjwa wako. Kama mwanao anaumwa, mwanao ameponywa. Mwanangu, usiogope, nitakuponya. Nini anachokitaka? Anataka kuona ndani ya moyo wako una mwili na damu yake, una imani katika yeye, siyo imani yako feki. Una mafurushi ya fedha, anaona fedha na mali kama Yuda Iskarioti. Wewe ni msaliti kama Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti ingawa anaonekana yeye ni mtakatifu, yeye ni mtume, yeye ni nabii, yeye ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, anaonekana ni mchungaji, lakini Yesu alipomtazama anaona amejawa fedha na mali ndani ya moyo wake, akasema mmoja wenu amenisaliti. Kitu gani kilichomfanya Yuda aonekane ni muasi? Fedha. Anahubiri fedha badala ya mwili na damu ya Yesu Kristo. Ameambatana na wapinga Kristo, sasa wanahubiri fedha na mali ulimwenguni. Wamechanganya fedha na mali pamoja na damu ya Yesu Kristo kama Yuda alivyofanya. Yuda alipofanya hivi, Yesu akasema mmoja wenu amenisaliti, hana mimi ndani ya moyo, ana fedha na mali. Yuda akafa. Mauti iliyompata Yuda ndiyo itakawapata watu hawa, kundi hili linalomwabudu Mungu kwa njia ya chini, kwa njia ya dunia na kwa vitu vya dunia. Wakaiacha kitu kile ambacho Mungu ametupa tumwabudu kwa hicho, mwili na damu ya Yesu Kristo, wameitupilia mbali. Mauti ya Yuda Iskariot iko mgongoni kwao. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Wakristo wasifanye hivi, wageuke. Kuna watumishi wengine sio watumishi wa Yesu Kristo, hawakutumwa na Yesu Kristo, wametumwa na kuzimu, wametumwa na Ibilisi, ni watumishi wa Ibilisi. Wamejigeuza tu kufanana na watumishi wa Yesu Kristo, wamejigeuza wafanane na wanafunzi wa Yesu Kristo, lakini hawa watu ni wa kuzimu. Lengo kubwa ni kuwapeleka watu kuzimu. Sasa wengi wamekusanyika kwenye njia hiyo ambayo hawawezi kumfikia Yesu Kristo. Kwa njia ya imani Yesu Kristo anatusamehe dhambi zetu. Kwa njia ya imani katika yeye, katika damu yake, Yesu Kristo anatuponya magonjwa yote. Kwa njia ya imani katika jina lake, kwa jina hilo tukiomba lolote tunapata kuponywa, tunapata kubarikiwa. Huu ndio ukweli. Yesu Kristo anasema hivi, mkiwa na neno lolote niombeni kwa jina langu, Baba yangu atawapa. Hakusema mkiwa na neno lolote niombeni kwa jina la fedha na mali, Baba yangu atawapata. Hiyo injili siyo ya Yesu Kristo ambayo ndio leo inafundishwa. Tuliambiwa tuombe neno lolote, ikiwa ni wagonjwa tuombe kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo ndiyo fedha tuliyopewa, jina la Yesu Kristo, na Mungu atatimiza, atatupa. Imeandikwa hivyo. Tusome mara moja zaidi. Yohana Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 23 unasema hivi: tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambieni, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkumwomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Yesu Kristo anatuambia kama tuko katika dhiki, kama tuna magonjwa, kama tuna njaa, kama tuko katika magumu ya kila namna, katika aibu ya dunia hii, tuombe kwa Mungu Baba yetu kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu Yesu Kristo. Tuombe kwa jina lake Bwana wetu Yesu Kristo, na Mungu atatupa kwa jina hilo la Yesu Kristo. Yesu Kristo anasema hata sasa mkuomba, hamkuomba kwa jina langu, anzeni kuanzia sasa kuomba kila kitu kwa jina langu mimi Yesu Kristo. Kila kitu mtapokea na furaha yenu itatimizwa. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Hii injili ya kusema ombeni kwa jina la fedha na mali, toa fedha ili ubarikiwe, toa fedha ili uponywe, toa fedha ili usamehewe dhambi, ni injili ya nani? Hawa wako njia ya chini, wanapotea, hawawezi kukutana na Yesu Kristo. Yesu Kristo hajatuambia tuombe kwa fedha na mali. Tuombe Mungu, tumwombe Mungu baraka, tumwombe Mungu uponyaji kwa jina la fedha na mali. Hiyo siyo injili ya Yesu Kristo.
Hawa ni mafisadi, wadhulumwaji, wala rushwa, wanataka fedha na kuwapoteza watu wote kuzimu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini
Yesu Kristo anasema alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupoza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Watu wanatakiwa kujua ugonjwa wa kupooza wa huyu mtu unawakilisha dhambi. Dhambi, laana na mauti. Dhambi haiondolewi kwa fedha na mali. Dhambi haiondolewi kwa majumba na magari. Ugonjwa wa mtu hauondolewi kwa fedha na mali. Yesu Kristo alipokuja duniani akaichukua dhambi za ulimwengu, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Yeye ilimbidi afe kwa niaba yetu, akazichukua dhambi za ulimwengu wote katika mwili wake. Kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, alikwenda msalabani kuteswa kwa niaba yetu, akapigwa kwa niaba yetu, akasulubiwa msalabani kwa niaba yetu, akauawa msalabani kulipa deni la dhambi zetu. Mauti tuliyotakiwa tufe sisi, alikufa Yesu Kristo. Mauti iliyotakiwa sisi tuipate kwa sababu ya dhambi zetu, akaipata Yesu Kristo kwa sababu amechukua dhambi zetu zote. Sasa yeye anaonekana kama ni mwenye dhambi, lakini ni dhambi zetu, dhambi za ulimwengu. Akafa msalabani kulipa deni la dhambi zetu. Deni la dhambi ni lipi? Mauti. Aliyetenda dhambi lazima afe. Sisi hatukuweza kufa tufufuke tuwe hai tena, isipokuwa Yesu Kristo mwenye nguvu anayeweza kuishinda dhambi laana, ni yeye peke yake. Hakuna mtu anayeweza kuishinda dhambi laana akawa hai, Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo kufa kwa Yesu Kristo kulikuwa ni kulipa deni la dhambi zetu. Tulikuwa tunaitwa wenye deni sisi, wadeni. Wadeni wa nini? Tulikuwa tunaitwa sisi ni wenye dhambi. Jina hili ndilo tulilokuwa tunaishi nalo na tulilopewa tangu kuzaliwa, ni wenye dhambi sisi. Kwa hiyo jina letu la kwanza linatakiwa lifutwe hili jina kwa mauti ya Yesu Kristo. Yesu Kristo anakufa kulipa deni la dhambi, tusiwe wadeni tena, tusiitwe wadeni tena, kwamba tusiitwe kwa jina hili baya, wadeni wa dhambi, wenye dhambi. Anaifuta hili jina kwa mauti yake ya msalaba. Anafuta hili jina, sisi ni wenye dhambi, anafuta hili jina kwa damu yake ya msalaba. Alipokuwa amezikwa siku ya tatu akafufuka. Kufufuka kwa Yesu Kristo ni sisi tubatizwe majina mapya badala ya kwanza kufutwa. Jina la kwanza wenye dhambi, wenye deni la dhambi linafutwa kwa mauti ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sasa kwa kufufuka Yesu Kristo, sisi tupewe jina jipya la mbinguni, tuwe watoto wapya wa mbinguni, wana wa Mungu. Sasa tunabatizwa na Mungu mwenyewe majina mapya ya mbinguni, majina ya Mungu wetu mwenyewe. Tunaitwa nani? Tusome mara moja zaidi. Warumi sura ya 4 mstari wa 25. Neno Mungu linasema hivi, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Yesu Kristo alitolewa sadaka, alikuwa sadaka ya msamaha wa dhambi zetu sisi. Alitolewa kwa sababu ya dhambi zetu, akafanywa kuwa sadaka kwa sababu ya dhambi zetu, akauawa kwa sababu ya dhambi zetu, akafufuka siku ya tatu ili sisi tuhesabiwe haki, tuitwe wenye haki. Wenye haki wa nani? Wenye haki wa Mungu. Yeye alifanywa kuwa dhambi ili sisi tuwe haki ya Mungu. Yeye alifanywa kuwa dhambi ili sisi tuitwe wana wa Mungu. Kwa hiyo kwa kufufuka Yesu Kristo sisi ndio tunapewa jina jipya, tunaitwa sasa wana wa Mungu, wenye haki, watakatifu, wenye uzima wa milele. Si kwa sababu tulitenda matendo mema, hapana, kwa sababu ya Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Sasa sisi tunapata neema ya milele kuitwa wana wa Mungu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Hii ndiyo Injili. Mauti ya Yesu Kristo msalabani inafuta deni la dhambi zetu. Mauti ya Yesu Kristo inafuta jina letu la kwanza tulilokuwa tunaitwa wenye dhambi, laana na mauti. Majina matatu: dhambi, laana na mauti. Tulikuwa tunaitwa hivyo, wenye dhambi, laana na mauti. Kwa mauti ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, hayo majina yote yanafutwa. Lakini tukifutiwa haya majina, lazima tupewe majina mapya ya mbinguni, sio tena ya chini, sio tena ya dunia hii. Sasa tunapewa majina ya mbinguni, majina ya Yesu Kristo mwenyewe. Tunaitwa wana wa Mungu, wenye haki, watakatifu, wenye uzima wa milele. Hii ndiyo Injili ya Yesu Kristo, na haya ndiyo majina ya Wakristo. Wakristo hawawezi kushuhudia haya majina kwa sababu hawafundishwi ukweli. Wakristo wamekuwa wazito kushuhudia kwamba wao ni wana wa Mungu. Wanashindwa kushuhudia mbele za watu kwamba wao ni wenye haki, kwa sababu kushindwa kushuhudia wewe ni mwenye haki, unaionea aibu damu ya Yesu Kristo, unaidhihaki damu ya Yesu Kristo, unaidhihaki mauti ya Yesu Kristo kana kwamba haina kazi iliyofanya. Ukishuhudia wewe ni mwenye haki uliosamehewa dhambi kwa damu ya Yesu Kristo, wewe unaitukuza mauti ya Yesu Kristo. Mbona Wakristo mmekuwa wajinga hivi? Kwa nini tufanywe kuwa wajinga? Shuhudia wewe ni mwenye haki, shuhudia wewe ni mtakatifu, shuhudia wewe una uzima wa milele, kwa sababu unamwamini Yesu Kristo, kwa sababu unaliamini jina la Yesu Kristo, kwa sababu una Yesu Kristo ndani yako. Yeye ni uzima wa milele, yeye ni mwenye haki, yeye ni mtakatifu. Kwa nini unashindwa kushuhudia utakatifu ulionao ndani ya moyo? Kwa nini unashindwa kushuhudia uhaki ulionao ndani ya moyo, uzima wa milele ulio ndani ya moyo? Umeshikwa na nini? Mkristo bado anasema yeye ni mwenye dhambi, anaidhihaki damu ya Yesu Kristo, anamtukana Yesu Kristo kwa sababu yeye ni Mkristo jina tu, anamwabudu Mungu kwa njia ya chini. Kwa hiyo hawezi kushuhudia yeye ni mwenye haki, hawezi kushuhudia yeye ni mwana wa Mungu. Neno hili limekuwa gumu kwake kusema mimi ni mwenye haki kwa damu ya Yesu Kristo. Tumekwisha kuhesabiwa haki kwa damu ya Yesu Kristo. Tuwe na imani kwa njia ya imani, tuwe na amani sisi. Damu ya Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza unasema hivi. Tusome mara moja. Neno la Mungu linasema hivi. Warumi 5 sura ya kwanza. Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza unasema hivi: basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Narudia tena. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi ni wenye haki kwa damu ya Yesu Kristo. Tuwe na amani. Kwa nini huna amani? Kwa nini huna hakika ya kusema mimi ni mwenye haki? Mimi ni mwana wa Mungu mtakatifu mwenye uzima wa milele, niliyekombolewa kwa damu ya msalaba, niliyekombolewa kwa mauti ya Kristo na kwa kufufuka Yesu Kristo. Kwa nini kama ni Mkristo hushuhudii hayo? Kwa nini kama ni Mkristo unasema wewe ni mwenye dhambi bado? Wewe sio Mkristo wa kweli. Mungu hana watoto wenye dhambi. Wenye dhambi hawawezi kuwa wana wa Mungu. Hawa ni wana wa Ibilisi Shetani. Kama unashuhudia wewe ni mwenye dhambi, unaona ni raha kusema wewe ni mwenye dhambi, unamtii Ibilisi, wewe ni mwana wa majoka. Lakini kama wewe ni Mkristo kweli, umezaliwa na Mungu kwa Yesu Kristo, utasema mimi ni mtakatifu, mimi ni mwenye haki. Unaitukuza mauti ya Yesu Kristo. Yohana, waraka wa Yohana sura ya 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Tusome mara moja zaidi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 11 hadi wa 13. Neno la Mungu nasema hivi: na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, Asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Mstari wa 13 anasema hivi, nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Kila Mungu ametupa uzima wa milele. Sasa kama Mungu ametupa uzima wa milele uko wapi? Biblia inasema huo uzima wa milele aliyotupa Mungu ameweka kwa Yesu Kristo mwana wake. Kila aliye na Yesu Kristo huyo ana uzima wa milele. Yeye ambaye hana Yesu Kristo huyo hana uzima wa milele. Lakini sisi tunaandikiwa, unasema ninyi mna uzima wa milele kwa sababu mnaliamini jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sasa kwa nini unashindwa kusema wewe una uzima wa milele? Sasa kwa nini unashindwa kusema wewe ni mwana wa Mungu? Kwa nini unashindwa kushuhudia wewe ni mtakatifu mwenye haki? Anayepita njia ya dunia anategemea fedha na mali. Huyu hana uzima wa milele kwa sababu Mungu hajaweka uzima wa milele katika fedha na mali. Hata wanahubiri fedha na mali, lakini Biblia inasema Mungu hajaweka uzima wa milele katika fedha na mali. Hii inamaanisha Mungu hajaweka msamaha wa dhambi wa wanadamu katika fedha na mali. Mungu ameweka msamaha wa dhambi wa wanadamu wote waupate kwa njia ya imani katika mwili na damu ya Yesu Kristo. Mungu hajaweka msamaha wa dhambi kwenye fedha na mali. Wanadanganywa, wanapotea, wanaenda kuzimu, wanapata mauti ya milele. Mungu anasema nimewapa uzima wa milele, lakini nimeuweka katika mwili na damu ya Yesu Kristo. Nimeuweka katika damu ya Yesu Kristo, katika Yesu Kristo. Yeye mwenye mwili na damu ya Yesu Kristo, huyo ndio mwenye uzima wa milele. Lakini uzima wa milele sijawapa mimi nikauweka kwenye fedha, huo sio uzima wa milele wangu, hiyo ni mauti ya milele. Kwenye fedha na mali kuna mauti ya milele ambayo ndio hiyo watu wanaipambania kila siku. Unaona, wanaenda kanisani na sema, Mungu samea hawa watu kwa sababu wanadanganywa. Ndani ya mwili na damu ya Yesu Kristo ndio kuna uzima wa kila mtu, ndio kuna msamaha wa dhambi kila mtu. Kila mwenye dhambi, haijalishi una dhambi gani, haijalishi umetenda dhambi kiasi gani, lakini ukigeukia mwili na damu ya Yesu Kristo, ya Bwana nakupenda, kuanzia leo ni wako, na itumaini damu yako na mwili wako, nisamehe Bwana kwa ajili ya utukufu wa damu hii, dhambi zako zinafutwa. Yesu Kristo anasema, mwanangu, umesamehewa dhambi zako, damu ya Yesu Kristo. Na kuanzia wakati huo usiipende dhambi, chukia dhambi, kwa sababu dhambi ndiyo inayokufanya ugombane na Mungu, uwe na ghadhabu, Mungu apate ghadhabu juu yako. Dhambi inakukaribisha kuzimu. Usiipende dhambi kwa sababu inataka kuharibu uzima wako. Unawezaje kuipenda dhambi wakati hiyo dhambi ndiyo iliyomfanya Kristo ateswe msalabani? Ni dhambi ndiyo iliyomfanya Kristo ateswe msalabani. Utaipendaje hiyo dhambi iliyomfanya Bwana wako aliyekuumba ateswe msalabani? Unapendaje dhambi? Ni mtu wa ajabu sana kuonekana unaitwa Mkristo alafu unapenda dhambi. Ni Kristo ndiye aliyekufa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu. Sasa wewe unaipendaje tena dhambi iliyomuua Bwana wako aliyekupenda akakufia msalabani? Unaipendaje dhambi? Chukia dhambi moja kwa moja kuanzia na sasa utakapomwamini Yesu Kristo. Chukia dhambi, hakuna kuipenda dhambi. Dhambi ni shetani. Unampendaje shetani? Makao ya shetani ni kuzimu katika moto. Makao ya Yesu Kristo ni mbinguni pamoja na Baba. Kama ukimpenda Yesu Kristo utachukia dhambi, lakini kama unampenda shetani utaipenda dhambi. Huo ndio kweli. Kwa hiyo tutakujua kama wewe ni wa Ibilisi, unampenda Ibilisi zaidi kwa kuwa unakumbatia dhambi. Tutakujua wewe ni Mkristo wa kweli kwa sababu unaichukia dhambi. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Basi tubadilike. Mungu akusaidie ubadilike. Ukiipenda dhambi, unampenda Ibilisi mkuu wa dhambi, na unaipenda mauti, utakuwepo huko na Ibilisi. Ukimpenda Yesu Kristo utaichukia dhambi, utaacha kutenda dhambi, utatubia dhambi. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini.
Shika njia ya imani, amini damu ya Yesu Kristo, twende mbinguni. Kwa njia ya mbinguni tunaenda mbinguni, lakini kwa njia ya chini wanaenda kuzimu chini.
Ukiishika njia ya mbinguni, njia ya juu, njia ya imani, unakwenda mbinguni. Ukiishika njia ya chini, fedha na mali, unaenda kuzimu, kwa sababu hatukukombolewa kwa fedha, tumekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Uzima wa milele Mungu hajauweka katika fedha na mali, ameweka katika imani, katika damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo.